Min ni'matin famin Allah, na chochote kile ambacho kipo kwenu nyinyi katika neema, basi chimbuko lake ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka katika neema ambazo ziko wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kawaruzuku waja wake ni kujalia kupatikana jinsia mbili, jinsia mbili ambazo zapendana na kukirimiana na kuheshimiana. Kadhalika panapopatikana alaka baina ya jinsia mbili hizi kutarajiwa kupatikana mtoto. Na hutuba yetu ya leo sisi insha Allah itafungamana na natija ama neema ya kupatikana huyu mtoto baada ya kuzaliwa. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala kajalia waziwazi ya kwamba watu huzaliana na kadhalika, na kajalia mchanganyiko wa kupata hawa watoto, ima zipatikane jinsia mbili ndani ya hawa watoto, au ipatikane kwa hawa watoto jinsia moja, au kadhalika ifikie hatua kwamba Allah hampi mtu jinsia yoyote katika hizi mbili, kwa maana humjalia kuwa ni tasa hazai. Lakini baada ya kuzaa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wazi kwamba anapotoka tumboni mtoto anakuwa na itikadi iliyokuwa salama, anakuwa na masaliki zilizokuwa njema. Lakini wazazi wake wawili ima watadumu kwenye upande wa kudumisha itikadi hii iliyokuwa salama, au watakuja kuiharibu itikadi hii, wampeleke mtoto kwenye akaidi zilizokuwa ni fasida, haddama alfajira, watampeleka kwenye itikadi zilizokuwa mbovu, zilizokuwa ni zenye kupotoka na kuvunja itikadi iliyokuwa salama. Na baada ya hapa Allah subhanahu wa ta'ala kamkalifisha yule ambaye yeye kapewa neema ya watoto kwamba asimamie wale watoto kwa mujibu wa misingi ya dini, na kajalia watoto kwamba ni pambo la dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutaja mambo mbalimbali ambayo yamhusu baba na mama, akaja akataja waziwazi ya kwamba inna Allaha sailun kulla ra'in, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumuuliza kila mchungaji, amuulize kuhusu nini Rabbul Alamin, amma sar'ahu, kuhusu kile ambacho yeye alimpa masulia ya kukichunga, kuhusu kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alimpa jukumu akichunge. Ahafidha dhalika am dhayya, amekihifadhi hicho kitu au amekipoteza, kwa maana akakitelekeza kitu hicho. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa mtume alivyosema, hatta yasala ar-rajula, mpaka atakuja amuulize mtu an ahli baitihi, kuhusu watu wa nyumbani kwake, wale watu ambao yeye kakalifishwa na sheria awasimamie. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumuuliza yauma alqiyama, je, kawasimamia ipasavyo au aliwaachia waende kama wanyama? Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumuuliza mtu yauma alqiyama.